Jambo tena wasikilizaji wote wa kikundi cha Fuata Biblia na Biblia Ikuongoze pamoja na kikundi cha Ikuu. Tunapanda jukwani mara tena. Ni mimi mchungaji Apalale Ause Kitenge. Kwa saa hii tena nimepanda jukwani ili kuijibu tena swali nyingine ambayo wasikilizaji wanakwenda kuuliza. Wasikilizaji wanauliza swali ambayo imetokana na kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4, sura yake ya 4 na verse yake ya 16 hadi 17, ambayo Biblia inasema ya kwamba Kaini alipofukuzwa shambani alimjua mke kule alikokwenda kule Nodi. Sasa wasikilizaji wanauliza hivi, je, Kaini alioa nani? Kaini alioa nani? Kwa sababu wakati ambapo alimuua ndugu yake Abeli, ilimbidi Kaini afukuzwe katika shamba, na Kaini akakimbilia Nodi. Alipokimbilia kule Nodi, Biblia inasema ya kwamba kule Nodi akamjua mke na akazaa wana, akazaa watoto huko Nodi. Sasa ndo wasikilizaji wanauliza Kaini alioa nani? Kwa sababu gani wanauliza hiyo? Ni kwa sababu wanajua ya kwamba Adamu na Eva ndo walikuwa wanadamu wa kwanza kuumbika. Ndo walikuwa wanadamu wa kwanza kuumbika. Nao waliwazaa watoto wao na wakazaa Kaini na Abeli. Lakini sasa tunataka tuijibu hiyo swali, ni nani ambaye Kaini alimuoa? Nani ambaye Kaini alimuoa? Karibu tena wasikilizaji wote wa kikundi cha Fuata Biblia na Biblia Ikuongoze pamoja na kikundi cha Ikuu. Tunawakaribisha nyote tena kwa kulisikiliza neno la Mungu na kulifuata neno la Mungu ili upate kujengeka kiimani na kiroho. Tunakaribisha kila yeyote aliye na swali wala aliye na maulizo, na usisikie aibu yoyote katika kuuliza, kwa sababu ukisikia aibu hauwezi kujengeka kiroho. Lakini uliza swali lolote ulilo nalo katika Biblia na swali lolote ambalo haulielewi vizuri, ili upate kufahamu vizuri, nasi tutakujibu swali hilo ambalo umeliuliza. Kwa hiyo umekaribishwa kabisa ili upate kuuliza swali yoyote ulio nayo. Na Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu na Mkristo yoyote kwa kuuliza maswali yako. Amen. Jibu ni kwamba Kaini alioa mmoja wa dada zake. Jibu ni kwamba Kaini alioa mmoja wa dada zake, wa ndugu zake. Kwa sababu gani tunasema jibu ya kwamba Kaini alioa mmoja wa dada zake na ndugu zake? Ni kwa sababu mwanadamu wa kwanza kuumbika alikuwa ni Adamu na Eva, ndo walikuwa wa kwanza kuumbika, na hao ndio ambao walizaa watoto ambao waliambiwa kwamba wazae wakaijaze nchi. Na sasa hakukuwa watu wengine ambao waliumbika katika dunia, hapana. Lakini watu wote walitokana na uzao uliotoka katika Adamu na Eva. Adamu na Eva. Basi sasa Biblia haijatuambia Kaini alikuwa na umri gani wakati alipomuua Abeli. Na Biblia haijatuambia Kaini alikuwa na umri gani wakati ambapo alimjua mke, sasa alimuoa mke. Biblia haikusema hiyo ya kwamba alikuwa na umri gani. Na inaweza ya kwamba nyakati hizo ambazo Kaini alimuua Abeli, tayari Adamu inawezekana alikuwa na watoto wengine ambao alikuwa ameshawazaa, lakini historia yao haikusemwa. Historia iliyosemwa katika Biblia ni ya Abedi, ni ya Kaini na Abeli, ikaanza kusemwa kwa ajili ya kuitoa sadaka, kwa ajili ya kutoa ile zabihu. Na basi tunapata wapi kujua ya kwamba labda Adamu alikuwa na watoto wengine? Kwa sababu kama ukisoma ile sura ya 4 verse yake ya 14 na verse yake ya 15 ya kitabu cha Mwanzo, sura ya 4 verse ya 14 na verse ya 15, Biblia inasema ya kwamba Kaini akamwambia Mungu ya kwamba mahali kule ambako atakapokimbilia watu watamzuru na watu wanaweza kumuua. Na Mungu akasema ya kwamba watu atamtia Kaini alama ili watu wote watakaomuona wasimzuru au wasimuue. Ina maana kulikuwa tayari watu wengine, ndugu za Kaini na ndugu za Abeli, ambao tayari walikuwa wamezaliwa na Adamu na Eva.
Ndio watu ambao Kaini aliogopa ya kwamba wanaweza kumuua, kwa sababu Adamu aliambiwa azae na apate kuijaza nchi, na hatujui ni umri gani Kaini alifanya kwa kumuua nduguye na kwa kukimbia Nodi, na umri gani ambako alikwenda kuoa. Biblia ikusema, lakini jibu ni kwamba Kaini alioa mmoja wa dada zake, maana hakukuwa watu wengine duniani, walikuwa ni wazao wa Adamu na Eva tu ndio ambao walikwenda wanaongezeka katika dunia. Kwa hiyo hiyo ndio jibu ya swali ambayo wasikilizaji wanauliza ya kwamba Kaini alioa nani? Kaini alioa mmoja wa dada zake kwa sababu hakukuwa na watu wengine, lakini wazao wote, wanadamu wote walitokana na Adamu na Eva. Bwana Yesu awabariki sana wote ambao tuko pamoja kwa kusikia neno la Mungu hili. Kwa hiyo tusijichanganye kabisa. Ninashukuru sana kwa wote wanaotufuata na wote wanaotusikiliza. Hivyo ndivyo jinsi neno la Mungu linavyosema kwa swali hiyo, na hiyo ndio jibu ya swali hiyo. Basi Mungu awabariki sana na Mungu awajalie usikivu mwema wa maneno ya Mungu na wa maandiko matakatifu. Amen.